Inanuia kufungua tena shule hiyo hivi karibuni kuwezesha kurejelewa kwa masomo, ukiwemo mtihani wa utathmini wa wanafunzi wa gredi ya 6.
Naam, ni hali ya kuhuzunisha. Pole kwa familia na Maulana na azidi kuzilaza roho za malaika hao mahali pema palipo pema. Tukisonga mbele ni kwamba vyama vya wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu vimefutilia mbali mgomo wao ambao umedumu kwa wiki mbili baada ya mkutano wa wanachama na kamati ya wizara mbalimbali uliopelekea kusainiwa kwa makubaliano ya kurejea kazini. Chini ya makubaliano hayo, wafanyikazi katika viwango vya 13A hadi 15A watapata nyongeza ya mshahara ya asilimia 7, ilhali wale walio katika viwango vya 10A hadi 12A watapokea nyongeza ya asilimia 10 kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu.
The employer undertakes to immediately pay the basic monthly salary at the rates advised by the government with the Interministerial Committee as follows. For grades 13, 14 and 15 at 7%, and for grades 10, 11 and 12 at 10%.
We have taken the low-hanging fruits. The rest of issues will be completed in 1 month's time.
University staff welfare is on top of our agenda. And so our academic programs will resume.
Nayo Mahakama Kuu itatoa uamuzi kuhusu uhalali wa sheria ya nyumba za gharama nafuu tarehe 22 Oktoba mwaka huu. Katika mawasiliano yake mbele ya jopo la majaji watatu, upande wa washtakiwa ulidai kuwa mpango wa nyumba za gharama nafuu ungebadilisha kuenea kwa makazi duni, ambapo kwa sasa taifa hili lina mitaa 1422 ya mabanda, huku bei ya ardhi ikiwa ya juu mno, ambapo Kenya inashikilia nafasi ya juu zaidi barani Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Hapo jana ilikuwa siku ya pili na ya mwisho ya kusikilizwa kwa kesi hiyo. Washtakiwa pia walidai kuwa gharama ya juu ya kukodisha nyumba huchukua takriban asilimia 60 ya mapato ya Wakenya.
Wakili mwandamizi Githu Muigai na Matsomane Alhamisi waliongoza upande wa serikali kutetea mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu.
It leads to health issue in sanitation. It leads to insecurity problem. So our contribution are supposed to arrest that social problem. If this is not done, in another 10 years, likely most of us will be living in these slums. Or these slums will have encroached to wherever everyone is living.
Walitaka mahakama kuangazia manufaa kamili ya mpango huo kwa idadi kubwa ya Wakenya.
Parliament having spoken to the Affordable Housing Act, I believe the petitioners would be barred from alleging otherwise in terms of its constitutionality and validity.
Waliambia jopo la majaji linaloongozwa na Jaji Olga Sewe kwamba mpango huo pia utaboresha huduma za kijamii katika maeneo mengi ya makazi.
Who live in slums, some who do not have houses, and therefore to ensure that their rights to dignity under Article 28 of the Constitution is guaranteed and protected.
Lakini katika mawasilisho yao ya kupinga, walalamishi walikashifu bunge kwa dhana kwamba makazi ndiyo hitaji msingi kwa Wakenya wote milioni 55.
To do away with those functions, either they seek a transfer of the functions or they amend the Constitution. This is the supreme law. Any other explanation is a waste of time.
They just remain like that, illegal. We submit that the act that is under challenge, it is a process, it is a product of a poisonous tree.
Kadhalika walihimiza jopo hilo la majaji kuangazia vifungu vinavyokinzana na katiba kwenye sheria kuhusu mpango kwa kutilia maanani dhima ya serikali kwa raia.
I submit that you cannot repeal an unconstitutional act because it is not law.
And I pray that this honorable court, my lord, saves Kenyans with a catastrophe which is likely to happen.
Majaji Olga Sewe, John Chigiti na Josephine Mong'are wanatarajiwa kutoa uamuzi katika muda wa wiki 3 zijazo.
We propose to deliver the judgment on the 22nd of October.
Kesi 6 za malalamiko zilikuwa zimewasilishwa mahakamani kupinga vifungu mbalimbali vya sheria kuhusu mradi huo kabla ya kujumuishwa na kusikilizwa na jopo lililobuniwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Siku ya pili na serikali imesisitiza kwamba mradi wa nyumba za bei nafuu ni wa manufaa kwa Wakenya wote, huku wanaopinga mradi huo wakidai kwamba ni kinyume cha sheria na kwamba maoni ya umma yalipuuzwa. Macho yote sasa yanaangaziwa kwenye majaji hao watatu. Ruth Wamboi nikiripoti kutoka mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi.
Naam, shukran sana Ruth Wamboi kwa taarifa hiyo. Tuangazie masuala ya siasa sasa, ambapo siasa za urithi za mwaka 2027 na 2032 zilisheheni wakati wa mkutano wa magavana 7 wa kike katika kaunti ya Kirinyaga. Baadhi ya viongozi wa kike walimhimiza gavana wa Kirinyaga ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru kuwania urais. Huyu hapa Abdiaziz Hashim na kina cha taarifa hiyo.
Mwezi mmoja tangu kuzinduliwa kwa vuguvugu la magavana 7 wa kike almaarufu G7 katika kaunti ya Machakos. Kundi hilo la magavana wa kike lilikuwa katika kaunti ya Kirinyaga leo. Mwalishi wao Anne Waiguru pamoja na wenzake Fatuma Achani wa Kwale, Wavinya Ndeti wa Machakos na Gladys Wanga wa Homa Bay walihimiza uungwaji mkono wa wanawake wanaowania nyadhifa mbalimbali uongozini kuwawezesha kuendeleza ajenda ya usawa wa kijinsia na utawala jumuishi.
Sasa gavana mama akitoka hapa Kirinyaga, atuachie mama mwingine hapa Kirinyaga ndio aendelee kuwa gavana hapa Kirinyaga.
We are going to aim higher and have after next election, we want to see at least 24 women governors.
Huku gavana Waiguru ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana akijiepusha na siasa za urithi za mwaka 2027 mwaka 2032.
Mwaka wa 27, 2027, 2027, tunaweza kuamka tukute namba zetu zimepungua, kwa sababu kama mimi sisimami tena kiti ya governor. Na tukasema ya kwamba sisi tunataka tutoke hapa kwa G7 tuende mpaka G24.
Viongozi wa kike waliohudhuria mkutano huo walionekana kuwa na nia tofauti.
Tunataka term yako ikiisha utoke Kirinyaga uingie Kenya. Kuna wazee hapo wanasema ati ni wao watakuwa president 2032. It shall be a woman president.
We want you to be our Harris Kamala. Si ndio? Akwe Kamala wetu. Ndio.
Sisi kama kina mama tunasema baada ya miaka yako 10 ambayo unaenda kumaliza, tunakutaka na wewe ukuje Kenya, ufike Mombasa, ufike kila mahali.
Ulisema ya kwamba you have an ambition ya kwenda mbele, si ndio? Nani anataka Anne Waiguru asikuwe na ambition? Si ni vizuri awe na ambition? Kwa sababu Anne Waiguru akiwa na ambition anasonga, mama mwingine anaingia hapo.
Hata hivyo, gavana wa Nakuru Susan Kihika, wa Meru Kawira Mwangaza pamoja na mwenzake wa Embu Cecily Mbarire hawakuweza kuhudhuria hafla ya leo ya G7, ila waliohudhuria wameahidi kuwa watazuru maeneo kadhaa nchini ili kupigia debe ugatuzi. Abdiaziz Hashim kutoka kaunti ya Kirinyaga.
Na kwenye safu ya biashara ni kwamba kampuni zinazohusika na usafirishaji bidhaa katika sekta za biashara ya mitandaoni, dawa na bidhaa zinazoharibika kwa haraka zimeshauriwa kukadiria kukodisha mbinu za uchukuzi ili kulainisha shughuli zao. Afisa mkuu wa mauzo katika kampuni ya Abelo, Matthew Duquesnoy, amesema hitaji la huduma za haraka za usafirishaji mizigo humu nchini na katika mataifa ya nje linaweza kutimizwa vyema zaidi kupitia ukodishaji wa magari na ndege. Kifuatacho ni kitengo chetu cha habari za biashara.
Gharama ya juu ya kununua vifaa vya uchukuzi vinavyohitaji kiasi kikubwa cha mtaji kama vile ndege imeathiri idadi ya watu wanaosafirisha bidhaa zao kupitia angani kwa mataifa kama vile Kenya. Ili kukabiliana na changamoto hii, kampuni zinazohusika na usafirishaji wa bidhaa muhimu kama vile dawa, bidhaa zinazoharibika kwa haraka na huduma za biashara ya mitandaoni zinahimizwa kukadiria kukodisha mbinu za uchukuzi.
The economic development, plus 5% in terms of GDP, but also will bring more foreign direct investment, plus 8%, and also it helps to boost tourism. So that's plus 5% tourism boost for just this 10% increase in regional connectivity.
Kwingineko, sera zinazotoa mwongozo kuhusu udhalifu mitandaoni zinafaa kukadiriwa upya na kuimarishwa ili kukabiliana na vitisho ibuka. Mwenyekiti wa maonyesho ya kimtandao yaliyopewa jina Cyber Week, Peter Orifa, amesema ipo haja ya kubuniwa kwa afisi huru kudhibiti na kuwachukulia hatua wahalifu wa mitandaoni.
I've not taken a cyberspace as one of a space that needs to be guarded within Africa. With the emerging technologies and innovations, we find that we lag behind, and this hinders a lot because we need a lot of innovations and technologies that help us to bridge the gap.
Mwishowe, ipo haja kwa taasisi za kifedha kubuni mikakati ya kutoa ufadhili kwa biashara ndogo na za kadri kuziwezesha kujiinua. Mkurugenzi wa kitengo cha biashara katika benki ya Absa, Elizabeth Wasuna, anasema ushirikiano mwafaka na warsha za uhamasishaji pamoja na utoaji ufadhili ni nguzo muhimu kwa ustawi wa biashara hizo.
Commitment as a bank is to ensure that we can constantly educate, constantly edify, constantly support with our proposition around financial and non-financial issues to ensure that you can face those anchor clients in a more proactive manner.
Michezoni ni kuwa kikosi cha muda cha Rising Stars kitakachoshiriki michuano ya kufuzu kwa mashindano ya bara Afrika eneo la CECAFA. Na mtazamaji, kitakachoshiriki michuano ya kufuzu kwa mashindano ya bara Afrika eneo la CECAFA kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 kimetajwa kabla ya kuandaliwa kwa mashindano hayo Oktoba 6 hadi 20 jijini Dar es Salaam, Tanzania. Timu hiyo tayari imeingia kambini jijini Nairobi kujiandaa kwa mashindano hayo.
Timu hiyo inajumuisha washambulizi Aldrin Kibet wa Nastic Academy, Louis Ingavi, Mark Shabano wa Gor Mahia, Abdallah Engesa wa Bidco, Humphrey Aoko wa Highway, Delphine Omuri wa Shabana na Izadin Mohamed. Ibrahim Wanzala wa Kakamega Homeboyz, ambao walikuwa nguzo muhimu katika michuano ya CECAFA kwa chipukizi, ni miongoni mwa walinda lango waliojumuishwa kwenye kikosi cha Salim Babu, sawa na Joshua Kea wa Kibra Stars, Sami Sombole wa AFC Leopards na Peter Juma wa Nakuru Bucks. Wachezaji wa kati ni Eli Wande wa Al Nasra, Stanley Wilson wa AIK, Andres Odhiambo wa Kariobangi Sharks, Lucas Maina wa Murang'a Seal, Kelly Wadanda wa AFC Leopards na Kelvin Wanganya wa FC Tirana. Mchezaji wa shule ya upili wa Musingu Hairan Mushindi na Houston Oluoch pia walijumuishwa kikosini. Amos Wanjala wa Athletic Club Tolerano ni miongoni mwa walinzi waliotajwa pamoja na Mazuro Kwamo, Baron Ocheng wa Sofapaka, Rogers Wasenga wa Nairobi City Stars, Francis Gethoi wa Naivas na Jackson Himbiaka wa Mombasa United. Kenya imeorodheshwa kundini A pamoja na wenyeji Tanzania, Rwanda, Sudan na Djibouti. Kwa sasa timu hiyo iko katika kambi ya mazoezi kabla ya kuondoka kuelekea Tanzania Oktoba 4. Kocha Salim Babu atasaidiwa na Anthony Haulia, huku lengo lao kuu likiwa ni kufuzu kwa michuano ya bara Afrika.
Naye bingwa mara tatu wa mbio za mita 1500 kwenye michezo ya Olimpiki na mshikilizi wa rekodi ya dunia Faith Kipyegon atakuwa miongoni mwa wanariadha watakaoshiriki mbio za wanawake pekee za Athlos katika uwanja wa Icahn mjini New York Ambapo takriban shilingi milioni 7.7 zimetengewa washindi wa vitengo mbalimbali. Kipyegon ataongoza mwenzake Susan Ejore katika mbio za mita 1500 kwa kikabiliana mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mita 5000 Gudaf Tsegay, Diribe Welteji, Marekani Cory McGee na Mwingereza Katie Snowden. Bingwa wa dunia wa mita 800 Mary Moraa atakuwa Mkenya pekee atakayeshiriki mbio hizo, ambapo atakabiliana na bingwa wa dunia mwaka 2019 Halima Nakaayi wa Uganda, bingwa wa dunia wa viwanja vya ndani ndani Tsige Duguma wa Ethiopia na Toya Gule Topin wa Jamaica na wa Marekani pia Nia Akins na Adi Willy. Wanariadha 36 watashiriki fani sita, mbio za mita 100, 200, 400, 800, 1500 na mita 100 kuruka viunzi. Mbio hizo za Athlos zilianzishwa na Alexis Ohanian kwa lengo la kukuza talanta za wanawake katika michezo. Na mtazamaji, moja dakika imekatika ndani ya saa 1 asubuhi ya leo. Natazama Kudzacha. Shukran kwa kuamka nasi. Nimekujuza mawili matatu kwenye taarifa zetu, lakini papo ndipo napotia kikomo. Kitengo kinachofuata sasa ni mambo bayana, ambapo namwona mwenzangu Rashid Mwamkondo tayari kishafika studioni akiwa na wageni wake. Maswala yatakayozungumziwa ama kuu asubuhi ya leo ni kuhusu mikosi ya afisi ya naibu rais. Yupo Mheshimiwa Nolfason Barongo, mbunge wa Bomachoge Borabu, na vile vile Dr. Luchetu Lukaku, mchanganuzi maswala ya uongozi. Rashid Mwamkondo, usukani sasa ni wako. Kutoka kwangu Kamche Menza, niruhusu nikuage mtazamaji, tufanye vivi hivi tena Ijumaa ijayo nikiwa nakutakia wikendi njema. Masalam.